Mambo ya uganga. Kaka huyu hapa anasema kwamba siku za nyuma alikuwa ni mganga, lakini anasema kwamba sasa ameacha, lakini kuna nguvu ya giza bado inamfuatilia. Anaomba msaada wa kinabii.
Ndugu mtazamaji, nataka uone muujiza mkubwa. Unaitwa jina nani mganga?
Naitwa Mwanamusa, sasa hivi niko mganga kienyeji.
Yes.
Nimetembea sana, nimetokea Kenya kipindi cha mwezi wa 10, nikaingia Arusha, nikaingia hapa Singida na hapa Mbeya.
Huyu mtu atamtumikia Mungu kwa viwango vya kutisha.
Asante mtumishi wa Mungu. Asante Yesu.
Kuna vitu inabidi uambie watu ili ufunguke kabisa. Unaitwa nani? Jitambulishe tena.
Naitwa Bwana Musa Yeremia, nilioa jini nikaza na jini.
Ulioa jini ukazaa na jini.
Ndio.
Oh my Lord. Uliwezaje kuishi nalo na lilikujeje kwenye maisha yako?
Nilikuja kama mtu mwanamke kawaida.
Kama mwanamke mwingine hivi.
Kanipa namba za simu, tukawa tunawasiliana, nikalipa mali, nikafungua duka Dar es Salaam.
Okay. Likakupa mali ukafungua mpaka duka.
Duka ya Dar es Salaam Magomeni kabisa.
Fedha ni fedha kabisa. Na mlioana wapi?
Huyo binti tumeanzia mbali sana tangia mwaka 92, wakati ilikuwa inanitokea nikiwa mtoto mdogo.
Ndio.
Baada akaniambia, wewe hata kama ukisoma huwezi kupasi, kuna kazi ambayo tumekuandalia, ukikua tunakupa hiyo kazi. Mwaka 2009 nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa mwanasi mimi. Akanambia silimu, yani silimu uwe Muislamu ili nikupe hela hilo jini.
Hilo jini.
Nikasilimisha wakati huo mwezi mwaka 2009, nikaitwa Ramadhani kwa wakati wa mwezi wa Ramadhani Dar es Salaam pale Magomeni Mikumi. Ndio akaambia niseme sala tano. Nikapata mimi sijui hizo sala tano, ambaye mimi utajua kwa sababu uko na mimi. Basi nikawa na sala hizo sala tano, basi akanipatia pesa nikafungua duka. Baada ya hapo akanipa
Sasa ulikuwa unahusiana naye kama na mke wa kawaida kabisa.
kabisa na mke nikaza, nimezaa nao watoto wawili mapacha.
Umezaa naye watoto wawili huyo jini.
Mapacha.
Mapacha wako wapi?
Wako baharini.
Walikuwa watoto kabisa.
Watoto kabisa, lakini
Sasa huyo jini watu wengine walikuwa wanamwona au wewe tu?
wanamjua ni mtu tu, lakini sio mtu kwa ndani wanamjua kabisa.
Hiyo walikuwa wanamjua ni mtu.
Ni mwanamke mzuri, mzuri kabisa na sifa zote.
Okay, endelea.
Baada hapo akanipeleka kwao chini ya bahari, nimekaa kule siku 7.
Siku 7 chini ya bahari.
Siku 7 kabisa.
Maana yake kule chini ya bahari kuna ulimwengu kabisa.
Kuna watu wanatembea, kuna magari, kuna nyumba, kuna mitaa, kuna mabalozi, kuna wenyekiti, kuna maskari, kuna huduma zote kama za huku duniani.
Kuna serikali kabisa.
Ipo kabisa.
Huyo jini alikuwa na asili ipi?
Ni mzungu, ni mzungu.
Ni mzungu. Hebu angalia mtazamaji mambo ya ajabu Yesu anavyowaokoa watu kwenye viwango vya kutisha. Huu ni ushuhuda ambao Tanzania nzima itawafikia na mjue Yesu ni Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Na mjue kwamba Mungu anaweza kumtoa mtu mwenye vifungo vya kila aina.
Asante.
Ndugu mtazamaji, nachoangalia hii ni mbinguni duniani. Tuko kwa Askofu Njeni hapa Uyole kwenye kongamano la Prophetic Miracle Crusade katika siku ya sita. Katika siku ya sita tuna mtumishi wa Mungu hapa ambaye yeye alikuwa mganga.
Baada ya hapo kwenda chini ya bahari kule, yaani ndugu zake wakawa na wanaambia nikeko chini ya bahari.
Ndio.
Huyu mwanamke alikuwa anakataa.
Kwa kule ana ndugu.
Baba wapo. Baba mke wangu anaitwa Mohamed. Mama mkwe anaitwa Amina. Ana familia, wana bibi na shangazi kawaida, lakini ni chini ni kwato za punda, lakini juu ni kama watu wa kawaida, lakini chini ni kwato za punda.
Chini ni kwato za punda.
Za punda watu wote
Unaweza ukaona hapo kitu cha ajabu, lakini wanazaliana.
wanazaa kama kawaida.
Na wakwako naye alikuwa na kwato za punda.
Ana kwato za punda. Huku duniani anakuja na mtu wa kawaida, anakuja kwa njia ya nyoka au kwa njia ya pesa au kwa njia ya gari, anajibadilisha.
Anakuja anakuwa mtu wa kawaida. Hebu angalia mambo ya ajabu haya. Unaweza ukaishi na mtu asiye wa kawaida kwa namna ya viwango hivi. Hii dunia ndio maana tunahitaji nguvu za Mungu. Na alikuwa na nguvu gani sasa?
Ilikuwa na nguvu sana na kipindi Nilikuwa na biashara, akaniambia ukienda kuchukua bidhaa kule dukani kule kwa watu watakuzidisha pesa, na kweli nimeshaibia watu wengi sana, nimeshaibia watu wengi.
Yaani unaenda kwenye duka la mtu
Kama anachukua mzigo hata milioni 2 napata 500,000 600,000 za ziada mzigo nazidishiwa.
za ziada, wakati wewe ndio unanunua, alafu fedha unazidishia.
Nanunua. Nazidishiwa. Alafu nikuuza vitu haviishi. Alafu nafungua biashara usiku, sio asubuhi, ni usiku.
Sio asubuhi, unafungua usiku, watu hawaoni, lakini wanakuja tu wanaona wewe umefungua, wanajua ulianza asubuhi.
Usiku kabisa. Watu wanaona kabisa ni watu wengi. Yaani wanaanza saa 12 jioni mpaka saa 11 alfajiri.
Kwa nini unafungua usiku? Ndio ilikuwa masharti.
Masharti waliambia hivyo. Na simu yangu nikipiga kwa mtu wa kawaida kama ina salio haendi, lakini kwa majini inaenda free kama ina salio.
Hakuna vocha, hakuna nini.
Hakuna, inaenda kwa majini, lakini kwa mtu wa kawaida haiendi.
Unaweza kuongea siku nzima pasipo gharama yoyote.
Mtu azima kabisa, pasipo gharama yote.
Ndugu mtazamaji, na sisi tunayo simu ya Mungu ni 333 Yeremia 33:3. Unaweza kuongea na Mungu muda wote. Huyu alikuwa na uwezo wa kuongea na majini muda wote. Hebu angalia mambo ya ajabu. Weka maiki hapo.
Na kipindi cha pale kule nilipoenda kule chini ya bahari, wakawa wananiambia bwana, wewe utakiwa ukae huku. Yule dada akakataa, ambia nataka nikae duniani kama tu nikae duniani. Sasa kule ndugu zake baba yake wasema mtu huyu akae huku duniani, ukae huku chini ya bahari. Lakini kule baharini kule nilitoroshwa. Na yule dada akanitorosha
Ulitoroshwa kwa kuwa wao walikuwa wanataka ukae kule.
nikae chini ya baharini.
Kwa nini walikuwa wanataka ukae chini ya bahari?
Jua tu walikuwa walinipenda sana.
Walikupenda tu kule.
Alafu nilipotoka huku sasa dada ni
So kuna watu kabisa wanakula vyakula gani?
yaani chakula cha majini, damu za watu, nyama za watu.
Nyama za watu.
Nimekula sana.
Kwa kazi yao ni kuua watu huku na kusafirisha chakula.
Watu haya magari ni mashamba yao.
Magari hayo ndio mashamba yao.
Mashamba yao ya majini.
Yaani inapotokea ajali.
Jali hizi meli.
Hebu angalia kitu cha ajabu. Inapotokea ajali, wao wanachukua, oh my Lord. Sasa hebu tueleze ili watu wajue vizuri vitu ambavyo kwa kweli Mungu alikupa neema ya kwenda mpaka huko, alikuruhusu uweze kupita huko ili wasaidie watu wengi, Watanzania wengi wanakusikiliza sasa hivi.
Nina shida mzini mrefu sana. Huko mara mbili, kuna uganga na kuna majini. Kuna shida mrefu sana huko, vipengele viwili.
Kuna uganga na kuna majini. Ndio.
Wakati nimetoka kule chini ya bahari, nimetoroshwa, akaniambia sasa hivi vile watu wanakutafuta, ibidi sasa hii mali ibidi nisambaratishe ili wasikutafuta usije kule baharini. Mimi sitaki ukaishi baharini, nataka tukae huko wote. Kwa hiyo nilikuwa na mali, duka likafilisika. Yaani vitu vinapotea haraka, yaani kupotea kabisa. Nilikuwa nimepangisha chumba mwaka mzima, nilikuwa kuna kila kitu, sofa, kila kitu kilikuwa kimekamilika. Viti wote vikatoweka, alafu nilikuwa kichaa mpaka 2010 Dar es Salaam. Akanipa kichaa ili watu kule chini bado wasinifuatilie.
Sasa kilichosababisha ukichaa ni nini na vitu kutoweka?
Mwenyewe ndio nilifanya hivyo ili kule chini, ili watu ili kule watu wa kwao wa chini ya bahari wasinifuate mimi.
Nani yule jini? Ili akupate, wasikufate wewe.
Nilikuwa nataka niishi chini ya bahari
Kwa alikufanya kichaa ili usiende kuishi chini ya bahari.
ili watu kule wasinisumbue.
Hebu mtazamaji, sikiliza vitu vya ajabu hivi. Kumbe sio vichaa wote ni vichaa, wengine wanatakiwa waishi underground. Oh,
Baada ya hapo natoa kwa sababu ni mrefu sana, tupata kipindi tatoa vizuri, yani tatoa nitaanza moja hadi mwisho, lakini hapa ni mrefu sana mpaka siku 7 siku 8 zikatosha.
Ndio.
Baada ya hapa niingie katika uganga sasa.
Tusema Mungu anachokujalia sasa, ndio.
Nilikuwa na Mwarabu mmoja, ni Mwarabu nao alikuwa huyo amenitokea ni jini kabisa, tunaongea naye tunaishi naye kabisa, ni mwanaume. Akaambia kama utafanikiwe kajiunga mikataba yetu tukupe uganga. Mkataba yao kweli nikaenda, nimejiungia Arusha Mbauda.
Arusha Mbauda.
Nikaenda kabisa, wakaambia nenda Arusha Mbauda, walikuwa naongea na simu kabisa. Sasa
Mimi nimewahi kuishi huko Arusha Mbauda, sehemu gani?
yani Arusha Mbauda pale sokoni, nakumbuka pale wakaniambia fika pale sokoni tusubiri pale pale, lakini pale umenifumba kujua mazingira yapi ambayo ulikuwa nilipeleka. Nashangaa tu niko sehemu ambayo sijielewi, ila Dar es Salaam nimeenda pale Dar es Salaam kabisa, nina picha yote kabisa mpaka ile ofisi ya Freemason nimeenda mpaka pale mpaka siku 3.
Freemason.
Freemason kabisa.
Ulienda kwao ukafanya nini nao sasa?
Pao kabisa. Mkataba nikatoa jina la kwangu, la mama yangu, baba yangu, ili wanipe uganga.
Ili wakupe uganga.
Uganga, nyota ya watu.
Ndugu mtazamaji, nyinyi mnaenda kwa Freemason, sikiliza hii. Haya ni mambo mazito sana Mungu anayafunua. Baada ya mtu huyu kutabiriwa kwamba kuna mtu hajawa kwenye hali ya moja wa moja, kwamba Mungu anataka amtoe kabisa.
Mtumishi.
Sasa alikuwa ameanza kufunguliwa, Bwana anataka akamilishe ukombozi, na hii anachokisema kitakukomboa wewe, kwamba wewe unayependa mambo ya giza, unayependa uganga, unayependa Freemason, wewe unayependa hivyo vitu, uone ya kwamba Yesu amefanya nini na yule ambaye alikuwa huko ambako wewe unataka au huko, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Jesus.
Ndio
Nilipoenda pale Baudo nilikaa siku mbili.
siku mbili na
Wakanipa fomu.
fomu za kiganga.
Nikajaza namba yangu, jina mama yangu, baba yangu, jina matatu kabisa.
Sasa hayo majina ni kwa ajili ya sadaka au ni kwa ajili ya nini?
Yale majina unaangalia nyota sasa.
Nyota
Wakaniambia nenda wapi? Nenda Dar es Salaam Posta, ukamalizie kule kule Dar es Salaam. Sisi hapa ni kituo kidogo. Makao yetu makuu yako Dar es Salaam Posta. Nikaenda kule pale Dar es Salaam Posta, wakanipa namba kila kitu, nimeingia ofisi nafanya kazi mpaka sasa hivi nafanya kazi. Nikaingia pale hapo kuna mapokezi, kapa zile vipeperushi. Nikaenda kule wakachukua wakapeleka kwa watu wakubwa. Huko nimekaa siku 4 pale Posta, siku 4. Live kabisa, hata kama nimekuja kesho nakupeleka. Wakachukua kabisa, wakaambia hapa sasa hivi usiondoke, kaa hapa hapa. Tunataka namba yako. Wakachukua namba yangu, simu yangu ilikuwa na simu yangu iko WhatsApp na Instagram, sasa ilikuwa kubwa, nimeuza hiyo Samsung. Wakaambia sasa hivi tuna chat sasa hivi mwezi mmoja hapa ili tukupe mambo yako yote ambayo tunataka kukupe. Na kweli tu tuna chat, natoa watu maarufu, wachezaji, natoa marais, watu wakubwa wakubwa duniani ambao ni maarufu. Baadaye nimechati mwezi mmoja, wakanipiga simu, nikaenda pale, wakaniambia sisi hapa tumekupa kipaji cha uganga na Freemason.
au Freemason.
Wakaambia masharti yetu, kaambia mtoto wa kwanza utaoa mwanamke wa kawaida, ila mtoto utazaa wa kike, na watoto wa kike sisi tutakao tutawaua
Kwa walitaka uzae ili wapate kafara.
kafara. Wakaambia utazaa uwe mwanamke wa Kinyaturu, sio kabila lingine, uwe mwanamke wa Kinyaturu.
Inyaturu.
Mwanamke wa Kinyaturu kaoe. Baada ya mtoto kujifungua mtoto huyo, sasa wanataka mtoto wamchukue, lakini si wa kike kabisa, ilikuwa inaitwa Leila.
Na kweli ulijifungua wa kike.
Anaambia watoto wa kike ni sadaka yetu, wa kiume sisi hatutaki. Baada ya pale, lakini mimi sikukataa mtoto kumtoa. Mimi nilikuwa kwa sababu kwa wamenipa maisha, nilikuwa hizo hela nilikuwa pata hela nyingi sana, lakini hizo hela kwangu hazikai, unazichukua.
Kwa mahela yao hayamnufaishi mtu.
Hakuna kabisa. Akambia nisijenge, nisinunue gari, yani mpaka wenyewe niambie, alafu kuvaa ilikuwa masharti, navaa vikoi tu, hakuna kuvaa suruali hiyo.
Hakuna kuvaa suruali kwa sababu ya uganga.
Ni vikoi tu ganga.
Ndugu mtazamaji, ona Yesu akuweke uhuru.
Nalala chini kwenye mkeka, lakini hawataki godoro, hawataki masharti.
Unalala chini, haitakiwi ulale kitandani, hata uwe na fedha Yesu. Ona mateso haya, nyinyi waganga wa Tanzania. Huu ni wakati wa mbinguni duniani. Mungu anashuka kwetu sisi tulio duniani ili utukufu wake uchukue mateso.
Baada ya hapo ule mtoto nikamzaa mwaka 2014.
Ndio.
Sasa wanataka umchukue, mimi sikukataa, lakini Mungu alikataa. Mungu alipinga, mimi sikupinga, mimi tu nilikubali kwa hiyo hali, sababu walikuwa wamenikapata sana.
Na wakati huo jini alikuwa wapi?
Ajili ilikuwa yupo anakuja tu. Mimi nilikuwa nakaa na wengine wao ganga nilikuwa nakaa kabisa na wapikia wanakula kama kawaida.
Wakati unaendelea na shughuli za uganga. Okay.
Tuwapikia kwenye chumba maalum ambapo tunapeleka pale wanakula.
Jini alikuwa anaendelea kuja wakati unaendelea.
Yule ambao alitoka yule yani yule alitoka kabisa, alitoka akatoka, yani kaja kampuni nyingine sasa ya uganga sasa. Kama akana watuma anaenda wapi, anaenda Arusha na watuma anaenda Mwanza. Kama kuna mgonjwa yuko Shinyanga na mtuma anaenda kule wanamtibia wanarudi. Mimi kwa kazi zangu hizo. Kana wapikia, mkango nawapikia kama kawaida.
Na waganga wanaathiri vipi watu?
Waganga, sisi waganga najua mtu akija kama ni mgonjwa siponeshi namuongezea mapepo. Kama na pepo wawili, kama na pepo mmoja mkali nampata wao wawili watatu, ile pepo linatulia, simtibii.
Wanamuongezea mapepo. Wewe unaenda kwa mganga, sikiliza vizuri. Aha.
Alafu tunachukua nyota.
Wanachukua nyota ile inayomfanya mtu afanikiwe ili wafanye kazi zao.
Tunachukua nyota ili tufanye kazi zetu sasa tupate. Kikubwa
Hizi ni siri za ajabu, mtu huyu anatumiwa na Mungu kwa ajabu hapa. Sikiliza Tanzania. Oh my Lord. Kweli mkutano huu ni wa tofauti. Ndio.
tumetesa watu wengi sana.
Mmetesa watu wengi sana. Kwa wengi mlikuwa mnawawekea wanapandikiziwa jini, wao wanajua wanazaa watoto.
Tumetesa. Jini. Alafu kama mtu anataka amfunge mume wake, tumpa dawa na kumfunga kweli. Nimefunga watu wengi sana.
Anamfunga mume wake
Ili mwenyewe awe tuna madaraka. Tumefunga watu wengi sana.
ili amwendeshe mume wake.
Amalishi mume wake. Mume anakuwa mpole, tunampa dawa tu. Huyu mjusi huyu ambao kichwa cha buluu, chukua kichwa chake unakikata, unakisaga. Kuna dawa moja inaitwa msekela wa Kinyiramba, msekela wa Kinyiramba.
Nsekelo Kinyarama.
Hiyo dawa inatembea sana, inatembea kwa hapa, inatembea mkononi, inatembea kama nyoka.
Inatembea kama nyoka dawa.
Hiyo dawa zinatoka Kongo hizo. Kutoka Kongo. Alafu unachukua damu yule mwanamke mguu wa kushoto. Alafu unachukua hiyo kichwa cha mjusi unakisaga sasa, inakuwa unga, na hiyo dawa unachanganya. Alafu mwambia atafute samaki au maini ili akafanye roast sasa bwanake mpikie. Alafu dawa nampa ili bwanake asile naye dawa, unamfunga jamaa. Anakula tabu, anamfunga haraka, bali baada ya siku 7 jamaa anakuwa na bali zinafifia, usingizi mkubwa sana, hajielewi, ipo ipo tu. Anza kapika, anza taka kafua nguo za mwanamke. Tulikuwa tunafunga sana watu.
Kwa wanaofua nguo na kuwa kama mazombi, watu wameshafungwa, ila yeye hawezi kutambua.
Wameshafungwa. Hawezi kujitambua hapo tayari, baba ameshaishwa tayari.
Hapo nikaongea na kijana wangu mmoja. Sasa ninapata uvuvio wa ajabu, tutakuwa na huduma ajabu jioni ya leo. Naona Mungu anafanya mambo makubwa kupitia mtu huyu.
Asante Yesu.
Hii ni siku ya ajabu sana.
Na nilikuwa na rupia, walipa rupia la kupaa kwenda nchi za nje.
Rupia.
Rupia la Mjerumani lilikuwa lina Sasunga, wale wawili Sasunga.
Sawa.
Sikuwa naenda Marekani kwa, yaani mimi kwenda Marekani kwa dakika moja au Nigeria au
Ulikuwa unafanyaje kwenda Marekani? Unaitumiaje hiyo?
hiyo hela inakuja mkononi mwangu na ikamata kabisa, nikamata.
Ukikamata
Nikifumba niko Marekani.
ukifumba tu hivi.
Niko Marekani. Ile kule wanaongea Kiingereza. Jerumani nimeenda, Saudi Arabia Maka nimehiji huko Maka nimehiji sana huko, nimeenda Maka, Saudi Arabia nimeenda. Wewe kwa nilipeleka. Nilikuwa na rupia na paa.
Kumbe ulikuwa mtu mkubwa kwenye ufalme wa giza.
Kwa mtu mkubwa sana, kwa jiti wa shetani mkubwa sana.
Hebu angalia mambo ya kutisha haya. Naona uwepo wa Mungu umetufunika hapa.
Nguo zangu nilikuwa nanunua ma t-shirt wale mafuvu nilikuwa naoteshwa.
Wale matishirt wenye mafuvu.
Nilikuwa naoteshwa, nilikuwa nikioteshwa za majini zile za majini.
Kumbe zile t-shirt zina maana zenye mafuvu.
Kuna nguo nyingi za majini ambazo watu wanavaa.
Kuna nguo nyingi za majini ambazo watu Mandela,
Sasa sana madera, yani na madira haya, ni hizo nguo za mapepo kabisa zinatoka chini ya kuzimu.
mapepo kabisa. Kwa kuna nguo special ambazo zina connection na nguvu za giza na majini, zinatoka kuzimu kabisa.
Zinatoka kuzimu kabisa, kuzimu. Na zinafanya kazi na watu zipo kabisa, na watu wanavaa huko juu.
Kuna viwanda huko maana yake. Hii nilikuwa nawafundisha watu YouTube, nafikiri wataamini sasa kwa sababu wewe unaongea kabisa.
Nguo zinatoka kuzimu kabisa, na watu wanazivaa bila kujitambua.
Oh.
Alikuwa na pete za dhahabu hapa, kwa naangalia ramani zangu zinaendaje, kama pabaya siendi. Nilikuwa naangalia mkononi mwangu.
Kwa hiyo inakuashiria kabisa hapa kuna hatari.
Kuna hatari siwezi kwenda kwa za dhahabu.
Huyu mtu alikuwa na vitu vingi vya giza, alikuwa mtu
Nilikuwa na mafuvu ya kutibia au mafuvu ya kazi, mafuvu kabisa.
mafuvu ya mtu kabisa.
Naletewa kabisa huko chini ya kuzimu, naletewa, waletea pale kutibia watu.
Wanakuletea kwa ajili ya kutibia watu. Kwa anayekuja kwenye tiba anayaona
Anayaona kabisa live. Pale kwangu kulikuwa kuna nyoka mkubwa, nyoka. Ni jini hilo lilikuwa kama ni naenda mji wangu.
kwa ajili ya kutibia.
Kulinda mji wangu tule ulinzi.
Okay, sasa walokole ilikuweje? Ulikuwa unawachezeaje au wapi walikushika?
Walokole kwangu ni wagua wengi sana, walokole ni wagua wengi sana.
Uliwaua wengi sana.
Niliwagua.
Uliwaangua wasio na imani sasa, ambao wanajichanganya.
Niliwatibia walokole wengi sana. Wasio na imani ambao walichanganya kwa Yesu kwa shetani, wao wengi sana.
Mtu akija ambaye ni mlokole unajua kabisa wanakuja usiku,
Wanakuja usiku. Usiku kabisa, muda wao usiku. Tumebeba njooni, mimi sitaka pesa, nyinyi njooni. Ni watu wakubwa kabisa, watu wakubwa kabisa.
watu wakubwa kabisa.
Wakubwa kabisa.
Nyinyi walokole mnaoenda huko, Elia anakuja, Elia anakuja, Elia anakuja Tanzania, tutawashughulikia na ijulikane nani wa kufuatwa.
Ni wengi sana. Sharti kubwa mtu akija kwangu. Sharti mtu akija kwangu nimtibie, akija tu mara kwanza mtu yote lazima alale makaburini kwanza.
Lazima alale makaburini.
Sharti
Kwa mtu haogopi kulala makaburini.
analala kwa kuwa na shida, anampa jini, analala kwa sababu pale makaburini ni nyumba za majini, mapepo. Mtu anakulala pale kwanza kama ni siku 2 ya 3 kabla, kama ni mzimu anamwambia siku 3, siku 4, mwingine mwezi, baada namtibia. Bila kula kaburini siwezi kumtibia.
Naweza kukubaliana na wewe kabisa, sababu mara nyingi nimekemea mapepo ya makaburini na watu wamekuwa wakifumuka sana.
Yanafanya kazi sana, yanafanya kazi na kwa nyumba zao.
Kuna siri gani makaburini?
Kazi nyingi sana. Kule watu wanaishi, kule kuna magari, watu wanakaa, kule kuna nyumba wanataka kabisa.
Makaburini.
Na kuna watu ambao nimewatibia waliona vitu live kabisa, kama wanahitaji wale watu wapo kabisa, kama wanahitaji wale watu kabisa waliona shuhuda kabisa makaburini, magari yanalia, kuna watu huko wanapiga huko makaburini. Yaani kuna watu wengine walifunuliwa pale pale wagonjwa wapeleka pale pale kaburini, wengine waliona kabisa, wengine walikimbia, wengine wakatoroka.
Wakaanza kuona
Ndio hivyo. Na watu wapo, kama unahitaji watu wapo ambao walifanya.
anachoongea ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Kuna nabii alikuwa anafunua haya, amepelekwa mji wa makaburi, anasema unachokisema
Alafu kaburi ambayo ina faida sana ni watu ambao wamejinyonga, ina kazi kubwa sana. Kwa tunafukua sana.
vitu vya mtu aliyejinyonga.
Mtu aliyejinyonga.
Kuna siri gani sasa?
Yaani hizo ni dawa kubwa sana. Tawaambia tawaeleze.
Kwa kwenu ni furaha mtu akijinyonga kigani?
Yaani mimi mtu akijinyonga ni raha sana. Kwa zina faida, zina kazi kubwa sana. Nilikuwa nafukua mpaka ndani kabisa kaburi, naifukua mimi. Nafukua niko uchi.
Kwa mtu ambaye amejinyonga.
Amejinyonga kaburi na dawa sana.
Mambo haya ni mazito. Ndugu mtazamaji unayenisikia, upako huu unakuja kwako. Ni Nabii D.L Njeni. Wewe unaitwa nani?
Mimi nilikuwa na majina mengi sana. Wakati sijaokoka kwa naitwa Mkangasumu na Waruwaru.
Mganga Mkulukaga
Mkangasumu na Waruwaru. Waruwaru mtu ambao hajatabirika sana. Alafu jina ambalo nilisimilishwa lilikuwa Ramadhani.
Ramadhani.
Wakati mimi natokea Roma nilikuwa naitwa Musa. Joseph.
Sasa yule jini mliachanaje naye
Yule jini naona Mungu, naona tu Mungu aliniepusha nalo. Naona Mungu aliniepusha.
mpaka unaokoka?
Lakini bado wananifuatilia.
Nini kimekusukuma kumtafuta Mungu?
Mimi pale wakati mke wangu wa kwanza kaondoka, niko na wake wawili wa kawaida wa kibinadamu, nilikuwa mganga sasa. Nikamwambia ni wewe wanawake wawili. Nikawa mke wa kwanza nizae mtoto mmoja. Mimi nilikuwa na mimi sizae sana, nilikuwa hataki kuzaa sana, hataki kuzaa, hataki mwanamke anayezaa, huo ni uchafu kwao, ni uchafu. Yaani mtu ukiwa na mapepo na mtu akizaa sana ni uchafu, hawataki.
Ni uchafu.
Ni uchafu kwa mapepo, hawataki. Hawataki. Nimezaa na mtoto mmoja tu, wanawake wawili, mtoto huyu mmoja tu, mmoja wa pili sijazaa naye. Baada pale sasa baada pale wanawake wakatoweka, wakakimbia, wakaondoka tu bila taarifa, wakaondoka tu. Sasa baada ya hapo sasa nilikuwa naota ninahubiri sasa.
Unahubiri.
Nahubiri, nilikuwa mganga, lakini mizimu hapo imeshafungwa, dawa hakuna, sioti cha dawa, mgonjwa hakuna, nikawa naota kama wiki mbili hivi naota nahubiri. Sasa nikamwambia mama yangu, mbona mimi naota kweli nahubiri? Watu yaani wake zangu wote wameshaondoka sasa, washakimbia, wameshatoroka. Nilikuwa mganga. Wiki mbili kabisa naota napiga injili nahubiri, hesabu kubwa sana na watu wengi. Sasa bwana, tarehe 9 nakumbuka mwezi wa kwanza mwaka 2017 nilikuwa nimelala usiku, mtu akaja pale na nguo nyeupe akaniamsha, akaita jina langu la zamani, akaita Joseph, Joseph amka. Nikaamka kweli, mtu hapa kabisa amevaa nguo nyeupe hapo amewaka mwanga hivi. Akanambia Mungu amenituma, mkataba wako ni uvunje leo wa uganga. Kuanzia leo Mungu mtumikie. Na hivyo vitu ambavyo natumia hizo dawa, amka kesho asubuhi kaita watumishi wa Mungu waje wachome moto vile vitu vyote ambavyo natumia, kwa sababu hivyo vitu vimekuwa chachu kwako tena. Kuanzia leo kuna fimbo moja ilikuwa imeshikwa kule Kondoa, fimbo moja ya uganga ilikuwa nyepesi sana hiyo fimbo. Ilikuwa inakaa sana pale majini kama jini ile fimbo. Wakaambia fimbo ichukue ivunje. Sasa niseme nichukue hiyo fimbo, kuna mtu akaniambia ukivunja fimbo hiyo tunakuchukua, tunakuua. Hasa ni hasa mashetani wanaambia ukivunja fimbo hiyo tunakuua. Akaniambia vunja hiyo fimbo mara kwanza, akaniambia, nikakataa. Mara pili akaniambia, na kuna roho ananiambia ukivunja tunakuchukua. Mara tatu naona roho ikanivaa hiyo fimbo nikaivunja, mwili wote ukawa ganzi kama sali moja. Pale kwetu mimi na mji wangu nijitegemea, niko peke yangu pale kitandani. Yaani mwili umekuwa ganzi kama asali moja, niko peke yangu, nashindwa kunyanyuka, nashindwa kulala. Pia Mungu baadaye akaniambia amka, nikaamka, ambia kesho amka, enda kwa watumishi wa Mungu ambao wako karibu, waambie waite waje wachome vitu moto. Kuanzia leo anza kumtumikia Bwana wako aliyekuumba. Kweli kesho asubuhi nikaamka, watumishi wa Mungu, nikaenda pale KKT kwa hapo sana karibu. Pale ilikuwa kama tukio kubwa sana, ilikuwa kama tukio, watu walikuja wengi sana kama tukio. Pale kama tukio, kwa watu wengi sana walikuja, nishangaa. Vitu visha moto vyote.
Kwa tangu wakati uko umeokoka.
Asante Bwana.
Uko umeokoka. Kwenye mkutano huu umeona nini?
Kutano na miujiza mingi sana. Nimeona miujiza mingi sana. Huyu ndo nabii.
Miujiza mingi sana.
Na nimekuja huku kama Mungu amenileta.
Nini kimekugusa kwenye mkutano huu wewe binafsi?
Mimi nimeguswa sana kwa unabii huu. Unabii ni wa kweli.
Amen.
Mimi nimekusoma sana lakini kwa sababu
Naomba mje msimame nyuma. Sasa nitakuombea ili wanao kufuatilia Waje kuona alama ya damu ya Yesu, na mpaka sasa hivi, kuanzia sasa Mungu ataanza kutengeneza utumishi wako.
Asante mtumishi wa Mungu. Amina.
Hakuna atakayechukua akili yako, hakuna atakayechukua nafsi yako, kwa sababu Bwana ananishuhudia kwamba kuna mtu alitaka uwe kichaa mara ya pili baada ya wewe kuvunja uganga.
Amina. Amina. Sawa. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ni kweli, na ilikuwa ni kwamba upotee usiwe kwenye nchi hii, eh?
Ni kweli. Hakuna, ni kweli.
Usiwe kwenye nchi hii, sababu hii hali ni kama ilitaka ikupate mazingira ya nje nchi, eh?
Ni kweli. Ni kweli. Mwaka jana nilikuwa Zambia huku.
Ulikuwa Zambia, hii hali ilitaka ikupate.
Mwaka jana. Mwaka jana ni kweli mtumishi.
Natabiri wakati huu kwa ajili ya huyu ndugu, ni mtu mkubwa katika ulimwengu wa Yesu sasa hivi, atamtumikia Mungu na kuwaleta wengi kwa Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Nyanyua mikono yako juu. Jina la Yesu Kristo. Lemo saka rapa. In the mighty name of Jesus Christ. Mwachie. Kwa jina la Yesu Kristo naye. Kwa jina la Yesu Kristo naye. Mamlaka jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sogea, sogea. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Mapepo, majini, chini ya bahari, roho za Freemason, roho za kiganga, come out! Come out! Achia maisha yake. Achia nyota yake. Achia roho yake. Achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka ya jina la Yesu. Funguka! Imeandikwa, Bwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Kifungo cha kila namna, majini, nguvu za giza zilizosalia. Come out! Come out! Come out! Come out! Power of the Holy Ghost. Mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Usimshike. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Fire! Kwa jina la Yesu. Fire of the Holy Ghost. Ninaenda mpaka kusini. Ninaenda mpaka ulimwengu wa bahari. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye hii miungu. Fire kwa jina la Yesu Kristo. Fire mlivyo vipando. Pando lisilopandwa na Baba linang'olewa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Come out! Come out! Come out! Come out! Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu natuma nguvu kubwa zaidi. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Unavunja mkataba kwa damu ya Yesu. Kila mkataba mliomwekea. Mkataba. Kama Mungu anakomboa waganga, wewe unaenda kwa waganga ni zaidi. Nataka ujue ya kwamba kazi ya Yesu haikuwa bure. Leo tukiwa tunahudumia watu hao, wachukue watu hao. Tukiwa tunahudumia watu hao waliokuja kwa ajili ya semina, Roho wa Mungu akasema kwa ajili ya mtu huyu. Ninaamini kabisa unatakiwa ujue ya kwamba Mungu yupo kazini hapa kwa namna ambayo sijawahi kuona. Uione mbele. Ni mimi naongea na wewe Nabii D.L Njeni, nimepewa neema ya kufanya kazi kubwa ya kumkomboa mtu huyu. Na sasa Tanzania yote itaanza kuona kazi kubwa ya Yesu ndani ya mtu huyu. Nyanyua. Bado kuna vitu 12 vinatakiwa vitoke. Kanisa lote tuanze kuomba. Vitu 12 vinatakiwa vitoke, tushikane mikono. Mahali ulipo kwenye kiti, shika mkono mwenzako. Tuungane kama mwili wa Kristo. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Moto Roho Mtakatifu. Chomoka, chomoka kifungo cha akili. Chomoka kifungo cha nafsi. Chomoka, chomoka jini la kushoto. Chomoka jini jekundu. Chomoka jini wa kijani. Chomoka wenye mkia, mkia wa joka. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye kwato, kwato sina basaka pa. Rebo shita pa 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 hata tata. Kwa jina la Yesu Kristo. Acha nafsi yako.
Amen. Amen. Simama. Uko huru katika jina la Yesu. Bwana Yesu. Tena tena mshangilie Yesu. Tena mshangilie Yesu. Tena mshangilie Yesu. Amen. Ndugu mtazamaji, mganga mkubwa aliyetumiwa na Freemason, aliyetumiwa na ulimwengu wa majini chini ya bahari, aliyefanya kuwafunga walokole wengi, aliyewafunga watu wengi, amefunguliwa. Maana watu wote waliokuwa wamefungwa na yeye wanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Ni Nabii DL Njeni wa LGM. Tuko kwenye kipindi chetu cha mbinguni duniani. Ujue Mungu ameshuka kuwasaidia watu. Sasa hivi yuko kwenye hali salama. Tayari Mungu amefanya kitu. Ataanza kumtumikia Mungu na kuwa mchungaji. Kwa jina la Yesu. Unasikia nini sasa baada ya maombi?
Niseme kitu kimoja asubuhi ya leo, yani nimesha na roho ngumu sana. Inaniambia nitoke hapa. Wakati tunaongea na mchungaji kule Shishonda, mama Sipori Nita, yaani roho kaniambia kutoka nje hapa usiende kule mchungaji, ibidi uende sehemu nyingine. Ile roho imepishana sana, niko nimelala kule, nimelala, nimefua nguo, niko sijisikii vizuri, nikaenda kulala kule. Kwa roho ambaye lala huku, lala huku. Kule nikalala. Yaani sasa hivi niko na amani, namshukuru Mungu.
Uko na amani, umefunguliwa.
Niko na amani kabisa.
Bwana Yesu. Haya, tujiandae.